That this suruali ni ya Hannah Benta?
Kwa sababu anavanga suruali ugly, everybody knows, na ananuka kuma.
Aye, Min Wuoyi, you have to. Under no circumstance utatusi mtu kwa live yangu. Nimekudrop mara saba. I will drop you for the eighth time on this live.
Sima Collins, wanaume wamesema.
No, no, don't even dare go there. We are having you guys are telling us what you know that we don't know.
Collins, wanaume chuo Collins, wanaume wamesema inanuka, sio mimi. Ndio maana anavanga nguo fupi akienda out, ndio uvundo isivunduke kwa mvunduzi. Sio mimi.
Okay, wewe, okay, nani, Mamu,
Nime mute,
Yeah.
you are the PA.
sio mimi, ulize mamu.
Hold on, Min Wuoyi. Who is ringing the bell, baby? Nani ring bell? Okay, Mamu, you are the PA to Min Wuoyi.
Yes.
Okay?
Yes. Mm.
So kuna kitu sielewi. Me, I'm feeling like kuna mtu amesaliti MC Chris kwa Min Wuoyi. Conversation, are we getting something here? Naona msaliti in between story ya Min Wuoyi. Kuna mtu amekuwa akijua dem ya Chris anaenda kusema. Chris amedinya nani anaenda kusema. Yes, sio kwa baya. Guys, me, I have to be open, guys. Naona msaliti katikati. Kuna mtu amekuwa kwa MC Chris, anaona MC Chris amedinya Hannah Benta, anakimbia kusema kwa mamas. MC Chris amedinya Irene, ameenda kusema. MC Chris amedinya fulani, anaenda kusema. So it is now that things are making sense to me. Because huyu Min Wuoyi anajua aje Chris amedinya fulani fulani, na ni vitu hata tumesikia hapo awali. Kuna ka informer mwenye amekuwa akiongea na hawa watu. Okay? And if I can repeat, I told you and I still repeat, Hannah Benta is very innocent. Hannah was just given money like your hitman can do. Okay? Anakupea pesa kidogo ya kujimu nini? Right?
Collins, dada yako anawachanga suruali kwako.
Yeah.
Thank you.
Hiyo haina kamba.
Thank you for the innocent. Thank you for the innocent twitching. Innocent wapi? Samir, ulikuwa wapi bibi yako akipewa 50,000? Una pesa Samir, we mukisimujinga. Mulikuwa wapi mkikula pesa yangu?
But nani Mamu, Hannah Benta told us that they are friends with MC Chris.
Yes.
Walidinyana aje? How comes walidinyana?
Si ulize Brolin. Anatombana huko ndio maana Mweni alipata
Min Wuoyi
Na
suruali.
anasema hiyo information,
umejua kitu inanishangaza sana ni
Suruali ingine sura ngumu.
nisikize Collins.
kitu inanishangaza ni guys, Brolin,
Min Wuoyi anasema hiyo information alipata from Brorin na Brorin ni rafiki
kitu
Suruali ni kitu ya kuacha kwa mwanaume.
yake MC Chris.
inanishangaza ni tulieni guys.
Unaosha suruali huko.
Comment section, Brolin is the next MC is the next, yani Brolin MC Chris hakuna tofauti, wanajuana inside out. So if Brolin gets the
Yeah.
Brolin mwenye ako na bibi kwa nyumba na anashindaka amelala kwa MC Chris.
information,
Huyo ako na mboro kweli ama mkende mbili?
So Min Wuoyi anasema hiyo information alitoa kwa huyo Brorin huyo.
Alafu Chris anania hata sijui karibu namuita Chris ni Samuel.
Okay, Min Wuoyi, on
Samuel unaniambia
a very humble ground. Have you ever sent money to Brolin? Any coin to Brolin?
yes, yeah, asekone pesa ding'eny samoro
Yes.
Gimichamo emari
asechulone
Thank you, Faith.
gimodong' kinde.
aseng'iewo ne chiemo. Yes, I have.
Min Wuoyi, gimichamo emari.
Sometimes I've even done it behind Chris.
VAR, oh yeah, VAR, VAR, guys, VAR, VAR checking. A possible penalty.
Akuja hapa aseme ni uongo.
It's a penalty. It's a penalty, guys. It's a penalty.
Red flag.
It's a penalty. It's a penalty.
Kende nusu. Eti ananiambia nani ulinipigia 3 am?
Let me check again. Huyu akatumia huyu pesa.
Nilikupigia 3 am cause umelipwa.
It's a penalty. So,
Mm.
okay, who knows why nimeuliza kama Brolin amewahi tumiwa pesa na Min Wuoyi? Hey. So now I feel like naanza kujiamini. So Min Wuoyi amekuwa akitumia Brolin pesa.
No, sijaona mboro ya Brolin, usijaribu kuingia hapo.
Ah, sio mbora yake, sio mbora yake.
Brolin hana mboro.
Sio mbora.
Brolin ananyonyanga mboro ya Chris, hana mboro.
Pesa. We are on the money aspect.
Yeah.
Mboro. Mukuona last weekend Chris alikuwa Naivasha, lakini alikuwa ananyonya mboro ya Chris akienda
What?
Ah?
live. Kwani nyinyi wajinga?
Who is ringing the bell really?
Ni wewe.
So, guys, mimi wacha niwaambie.
Zile siku nikiwa spy, okay? Nilifanya kazi ya spy. Nilikuwa nalipwa ndio nipeane information ya wezi wa Kayole, wezi wa Dandora, wezi wa Roysambu, wezi wa Kiambu. Kuna mtu ananielewa? Nikiwa spy zile enzi nilikuwa nalipwa ndio nipeane information. Huyu aliibia huyu. Huyu alilala kwa ule akaamka asubuhi na TV. But who knows? Min Wuoyi, gimichamo e mari, gimodong' kir kigen. Kai.
Up DJ Brolin ako hapa.
Huyo sio Brolin.
Victor. Huyu ni Brolin.
Tuanze na M-Pesa record. Tuanze na M-Pesa record. Wacha kwanza nichukue simu.
Ah, ni aje? Hey, ni aje?
Tulia, tulia, ni Brolin.
Wacha tuanze na
Collins ni aje?
Poa.
huyo sio Brolin, huyo ni Chris.
Collins ni aje?
Poa.
Huyo sio Brolin, wako wote
Who's this?
Oh.
kwa Brolin.
So, huyu mwanamke anasema alinitumia do.
Huyo
Alinitumia 50K nipee Chris za birthday na akanitumia mama
huyu mwanamke ni mamako. Huyu mwanamke ni mamako.
Nani Min Wuoyi,
yaani
Huyu ni
Min Wuoyi, Min Wuoyi, with all due
namba ya mamako mbwa.
mwanamke ni mama.
respect, I will drop you here.
Ulinitumia 50K niende nipee Chris za birthday. Si ndio? Ukweli uongo? Ulinitumia 50K nipee Chris za birthday. Ukweli uongo? Alafu ukanitumia sijui 12,000 sijui ninunulie Chris mzinga alafu nichukue sijui 2K ama ni nini ama
Tuanze siku yenye hukuwa na internet kwa nyumba na ulisema nisiambie Chris, useme chini ya maji ama nitume text.
ati etiquette.
Ati?
Mimi si utume tuma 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 hizo nude zote unatumianga Chris umeongelea na hizo dildo umeongelea kwanza ndio tuongee.
Yeah. Nitume ukisema ikuwe chini ya maji. Okay, wacha nitume. Ngoja hapo. Ngoja, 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 natuma, natuma.
Ni sawa hizo dildo ile dildo ya pink ulitumia Chris umeongelea kwanza.
Natuma sasa hivi. Si uongee kwani ni kesho?
Ah ah, tuanzie hapo.
Nini hiyo?
Kwani usikii kizungu
Tuanzie nini?
Ah, Brolin,
usikii
No,
fanya aje?
Kiswahili?
siski.
Brolin, Brolin,
Hiyo sio
Mimi hata
Brolin, okay.
kizungu.
niko kazi, nyinyi mnanisumbua.
Brolin, hey, nyinyi wawili tulieni. Brolin, usikuje kuanika vitu MC Chris.
Mbona wewe unajilazimishanga kwa Chris? Mimi hata sijui unanikajia nini.
Ah, tulia Brolin.
Mambo ilikuwa yako na Chris. Mbona unaniingiza hapo? Sasa imebidi nikuje hapa juu tuongee vizuri, si ndio?
Usikuje kuanika vitu MC Chris wanafanyanga na Min Wuoyi. Okay?
Imebidi nikuje hapa juu tuongee vizuri juu mambo ilikuwa wewe ulikuwa sijui unaulizana na Chris nini, mimi unaniingiza nini?
Brolina anaendanga kunyonga na kinembe yangu koza kona logo
Ha?
ya Chris.
Ati kunyonga kinembe yako
Unajuaje vile kinembe yangu inafanana na sijui kutumia? Kwa sababu unanyonga.
ulitumia Chris na niliona kwa simu yake.
Chris, na wewe ni mjinga.
Mimi ndiye PA wa Chris. Mimi ndiye PA wa Chris na huwa na reply message zingine.
Unapatia no, uko na logon ya Chris, unaingiaga kwa simu ya Chris, ukinyonga hapo ndio
Mimi nikaona bas, I saw it. Mpaka ukamtumia dildo, I saw it.
wa
Iko na makamu na mkitaka ni post hapa, naweza endea simu ya Chris ni post. Mi huwezi niletea. Mi unaniletea nini? Mi sipakangu mauji. Mi si watu unatishatisha huku online. Na iko kama uachane na Chris, kama Chris amekushinda, uachane na yeye, uende utafute mtu mwingine. Chris ni mtoto mdogo sana wa miaka 35, wewe uko na miaka 46. Uende utafute mtu wa 60, mpelekane na huko kwa shetani. Mi sipendi ujinga. Na ukinisumbua tena, hizo vitu ulitumia Chris, nitatumia Boscan kwanza na nitumie Collins. Sini ananiletea ujinga.
Nini mbaya? Nini mbaya? Tena uko live kwa nani wewe?
DJ tulia.
Niko kwa Collins, mbona ananyamaza?
Hapana we. Wacha kujibu mtu. Wacha kujibu hapa.
Collins iwinjo oseriembe tich to ong'e ni Boscan ok wuo gi Chris.
Ati what is happening?
Ah, hey, hey, awinjo kuma gini dhiye.
Si tuko charity bwana.
En gi password mar Chris.
Hai, si tuko charity. Salimia watu.
Halo, halo.
Sasa Boscan ndiye anasambaratisha kinembe.
Kisha salimia watu.
Iya, ni aje, ni aje.
Hebu tuone, tunapatwa hapa nje tunashangaa what is what.
Chris, hebu patia Boscan kinembe yangu atume.
Iya, iya.
No, sijapanda hapa juu yako.
Samuel, patua si mnaongelelea kinembe yangu nikaa ni kinembe ya mamako.
Sijapanda hapa juu yako. Samuel is a very beautiful name. I didn't come here because of you.
Ni kinembe ya mamako.
What mi hata siwezi kutusi.
Patia huyo kiroboto yako aitume. Si uzoom, si uzoom.
Sawa. Those are the things that I cannot do.
Patia
Miaka yako na yangu haiwezi pelekana.
Mwambie afungue kamera hapo.
Sawa.
Miaka yako na
Mwambie afungue kamera bila
Hatuwezi pelekana, of course not.
miaka yangu huwezi pelekana.
Yako inapelekana na ya Lioness.
Mwambie afungue.
Yako na ya Lioness
Kolo, Kolo, Kolo,
Wacha kugombana na Jusa.
inapelekana.
Mimi sisumbuane na wewe.
Ndio maana Lioness alikuuza.
Sumbuane na wewe.
Kolo, Kolo, Kolo,
Jana ulienda
Wewe.
unanisikia kiasi tu.
kukutana na Don kwa nini?
Kolo, kiasi. Mwambie afungue kamera bila filter uone vile anakaa.
Jana ulienda kukutana na Don kwa nini?
Mwambie afungue kamera bila filter.
Wewe, mimi hata
Peter, enda utafute kwa kuma ya mamako.
Mwambie afungue.
Niaje, guys, I mean, wewe hebu nyamaza kwanza.
Diao, ero. Collins Dogenidwa.
Guys, very fast. Hey, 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 mute. Guys, as the host, number one. MC Chris, mkikula pesa ya Min Wuoi amkuwa mnajua, mlikuwa mnajua ni mzee. Mlikuwa mnajua venye anakaa bila filter. So muache hapo double standard.
True.
Min Wuoi, ukijua pesa huko unatumia kumea mama Chris.
Yeah.
So stop the issue of targeting kia mama ya mama ya nani. Sawa sawa. Nyinyi mkinyonga mkitumiana hizo vitu zenyu so leave parents out of it. MC Chris na Brolin wako, stop the fact that ni mzee. Mkikula pesa over 1 point something million, niko na messages hapa na evidence hapa, hamkuwa mnajua, mlikuwa mnajua ni mzee. So msianze kubehave kama MC Chris. I'm informed you are 35 years, bro. Behave man, you are my brother. Msitusiane manze. Okay, if things are ending, it end well. Kelele za TikTok zitaisha. But I'm so disappointed with how things are going. With all due respect. Thank you.
Haya, Collins, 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 hebu nipe mic.
Okay, go ahead.
Fungulia hapa. Wapi?
Upewe mali ufungue kamera. Unaleta hiyo kiroboto yako hapa Brolin yenye nakuuza.
We Collins, call, we Collins. Either unidrop ama mtu mmoja aongee, sawa?
Min Wuoi mute. Min Wuoi and Mamu, both of you to mute or I drop you. You have to decide.
Unajua mtu mmoja akiishi kuongea inakaa kama mwingine ni
Wambalaya si
Wacha ni drop you. You'll come back later.
Abu mdrop juu mimi sijakuja hapa kutusiana na mtu.
No, you'll come back later. Here, you either obey the law or the law obeys you. Nothing like that.
Drop back, drop back.
Please.
Sikiza. Nani?
Okay, nimeshukisha wote. Talk, they will come back later.
Thank you. Sasa sikiza vizuri Kolo. Unajua huyu mwanamke amekuwa akiongea sana kutoka like 3 days ago. Mi hata sijakuwa nikiongea, sawa? Na sijakuwa mahali nimemuaddress ama nimemtusi. Collins, nataka tu kukuambia kitu moja na tuelewane vizuri. Si amekutumia kila kitu ambako nayo. Niko na vitu ambazo zinaweza mwaibisha na mimi hata siwezi tuma mahali. I cannot disrespect a woman just because she was in love with me and shared her body to me. I can't do that. Hata sitaki kupatiana history ya kwenye tulijuliana because mi hata tukijuana I thought she was my sister. Tulikuwa tunaitana sister, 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 sister. Until siku moja nikaamuka nikapatana na kinembe kwa simu yangu. Tumeelewana? So anybody, anyone deserve love. And I'm not here to judge Min Wuoi or to do anything. Or to call her names like venye yeye akitusiana ni kama na make point. Sawa? In the history of myself on TikTok, mimi hakuna mtu nishaienda kwa inbox yake nikaomba pesa. Na Collins, I want you to make it straight because nimekuja hapa kama mtu ambaye ni mzima sana. Sina historia ya mtu yeyote nishaienda kwa inbox yake nikamwambia nataka hii, nifanyie hii, nipe hizi pesa. The same same woman anaitwa Min Wuoi. Hata kama sijaamuka saa 11 unapatana na 20,000, 50,000, 100K. Sijui kama amekuambia amenitumia over 1 million. I hope you should know that. Hebu uende umuulize, kuna pesa yoyote ambayo mimi nishaimuuliza, nishamuitisha? Mimi hakuna pesa nishamuitisha. Na mimi sijui venye mtu anarudishaga pesa akiwa Kenya upeleke US. Na ukimuuliza pesa ni ya nini, anakuambia that is your money, keep it. Okay, what should I do? How many people have I blessed on this platform? How many people have blessed you, Colin, kwa hii live? Sasa shida yangu ni gani? Ni mtu kuamuka tu ananitumia pesa hiyo ndio. So unataka tulinganishe love na pesa. Pesa ambayo mimi mwenyewe I am capable to work on myself, pay my bills and do anything that I want to do, go to vacation, go to club Monday to Monday, mpaka siku yenye nitaokoka ama siku yenye nitafanya kitu yoyote. I am working. I am not jobless. I am working.
So mtu asikuja hapa aseme I was paying at rent. Hakuna mahali nishaimuitisha rent, na kama kuna mahali nishaimuitisha rent, akutumia kuonyeshe ati watu wanakaa huko na kumbe ni rent wanalipiwa. Mimi hakuna mtu ashainilipia rent, na kama iko hakuna mtu ambaye anaitwa Min Wuoi nishaimuitisha pesa. I pay my bills, bro. Na mimi siishi nyumba ya 37,000. Unajua nimesikia watu wakiongea sana. Mimi naishi nyumba ya 30,000. Are we together? Two bedroom. Sasa sikiza Collins. The biggest problem yenye huyu mwanamke ako nayo ni kwa sababu nilimblock. Do you know the reason why nilimblock? Nilimblock kwa sababu one, anakuja anatusi Hannah Benta kwa inbox yangu. She wake up one morning kuniambia I'm dating Rachel Otuoma. She wake up another the same time ananiambia ati sisi tulikuwa tuna we were having a thing with Rachel Otuoma. Nani the Hannah and Rachel, they are my sisters. She extend to insult me. Alafu kitu ambayo ilifanya mimi ni block ni kuniambia kwamba I'm defending akina Hannah na akina Rachel and there is no difference between me and that guy who killed Miliwadok. So you want the screenshot, I'll send to you. Mimi nikamblock. Okay, Collins, let me ask you a question. Makuzo, hi. Makuzo 4.1, hi. If anything happens between me and any other woman, what is the business of anybody to come in between me? I am a grown-up man. What is my life? Hata nyinyi mko na watu huko wenye mnakaa, mtu asiniambie anything ati ulikuwa na huyu, ulikuwa na huyu. You are not my mother, you are not my parent, you are not my wife. What is wrong with you? Focus, we focus na mbuzi zako na huko. Kila mtu akae na mwenye anataka. And again, Collins, if you want this conversation na wenye utapandisha juu, mimi sitakuwa hapa, siwezi rudishiana maneno na watu wanatusi wazazi. If kama hii conversation itaendelea hivyo, itisha kitu inaitwa evidence. Mtu akisema ati Hannah alikuja akaacha nguo yake huko, itisha hiyo evidence. Ikipatikana sawa, if that is the business. Are we together? If mtu anasema ya kwamba nilimuitisha pesa, nilimuomba nikamwambia nisaidie hii, nilipie hii, niwekee hii, mwambie akutumie evidence. That is how you work it. Si kushinda hapo ukiongea nilifanya, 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 nilifanya. Hiyo ndio mnashindaga mkiongea, mnaharibia mtu jina. Hata kukuja kujitetea hapa huwezi. Huwezi kuja hapa kujitetea ama kufanya anything. Collins, I have never insulted that woman. I have never abused her. Ametusi mamangu, ametusi watu wetu, amenitusi, ametusi marafiki zangu. Nilisikia jana Big Daddy akinitusi. Huyo Min Wuoi ametusi Big Daddy kwa inbox yangu sijui mara kama ngapi venye amemsimamia akiwa Amerika. Haya, Don huyo mwenye alikuwa ametuma Don juzi akuje kwangu, nikamkataza akuje kwangu. Yeye ni informer. Kenya tuna chat na Don nikimwambia don't want to have a conversation about this, anaenda anatumia Min Wuoi wote, kwa sababu kuna Kenya wanaitishaga wanapewa, wao wanaitishaga wanapewa, sawa. Mimi sijaitisha, and that is the difference between me and them. Are we together? So whatever they are doing, they are trying to be so good to her. They are trying to be so good to her. Ndio sasa wao wajidefend, waache wakikula pesa. For your information, mi sijakula pesa ya Min Wuoi. She decided to bless me. The first time rafiki yake ambaye anaitwa Lady Jacqueline alimuinbox akamwambia, "Bring that bastard to my court. I have the evidence. Niko na screenshot. Bring that bastard to my court. I have evidence ambayo amekula pesa ya wanawake." Min Wuoi akakuja akaniambia Lady Jacqueline anataka niende kwake tukuanike. Nikamuuliza mnanianika nini? Ati ako na evidence ya wanawake ambao umekula pesa. Nikamwambia hao wanawake wako wapi? Enda uambie Lady Jacqueline wakati atafungua hiyo koti yake aniite niende hapo ndio nione mwenye nilikula pesa ya mwenye niliomba nikanyenyekea nikamwambia nitumie pesa. Hakuna. Na hivyo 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 ndivyo tu Lady Jacqueline alitulia kwa sababu Mini amekuwa akisponsor project zake.
And that's all uliona akinitusi juzi. So anybody who is fighting to defend Min Wuoi right now, they have been beneficiaries of her. It's only that they are not talking about it. Wanaona kama nilikuja nikachukua. Mimi amekuwa akiniambia Wajaluo hapa TikTok wamekuwa wakimpiga sana. Every day, every day wanamwambia unafanyanga nini kwa nini ya Chris? Unafanyanga nini kwa nini ya Chris? Toka huko, toka huko. Wote from the beginning wamekuwa wakimwambia toka huko, toka huko. Why? Mimi siendagi platform ya mtu, mimi sishindagi nikibishana na mtu. Na wacha nikuambie Collins, whatever we be talking about right now here ni I influencing someone to con her money or I trying to suggest that someone should send me money, which I have never ever done. Na kama kuna mtu aina hiyo Collins, I dare you akuje saa hizi na bloggers wa post hii, tusizoeane watu wa kusema ati umewekwa, umefanywa nini, umefanya nini. Mimi niko na pesa yangu, ukiamua kunipatia yako nikae nayo, nitaongeza kwa yangu. So hiyo yako imekuja si ati ni ya maana, ni kuiheshimu na iheshimu kwa sababu mimi niko na pesa yangu. Are we together? Collins, saa hizi nikikupea dhao, ukiwa na dhao zako mbili zimekuwa dhao tatu. So ulikuwa na dhao zako mbili. Sasa mimi dhao yangu yenye nimekupatia, nimekupatia nikijuaga nimekupatia. And then why are you even discussing about money? What are we even discussing about money?
Okay, pole bro.
Do you have any question? Do you have any question?
Let me ask you very few, if not all of these questions.
Makuzo. Na kama kuna makuzo wako hapa, unaweza wapandisha waniulize maswali.
One, there is a very serious allegation here that Brolin has been talking to Min Wuoi, giving her information about umelala na nani, umelala wapi na unafanya nini.
Aya, Collins, sikiza. Nataka si mtu akikutumia hizo message, saizi nikikutumia message saizi, for instance Collins, nikikutumia screenshots na kuambia itaonyeshana jina yangu na itaonyeshana namba yako. Kama iko hata mimi ningependa kujua Brolin alinisaliti. Ningefurahia sana. Lakini mambo ya ninalala na nani, nina date nani, mimi ni mtoto wa nani, niko na watoto wangapi, ninafanyanga nini personal life, hiyo nayo I don't discuss. I can sleep wherever I want to sleep. It is my body. I can dedicate my body to anyone that I want to dedicate to. And that is not even an issue to discuss about this. Sawa, hiyo nayo hatutakuwa tukiongelelea mambo ati nililala na nani, nilifanya nani, kulienda aje. Ah ah. That is what I decide to do. Venye tu hata nyinyi wote watu 4.7, watu kama 4,000 hapo wamelala kwenye wamelala wakikuliwa na mtu akae kwenye anataka. That is not a discussion, Collins. I am a very big, big, big boy that I can decide to dedicate my body to anybody with my whole consciousness, with my whole blood and my whole flesh. Bila mtu kuniuliza mbona alifanya na huyu, unaniuliza kama nani? Mbona alikuwa na huyu kama nani? Wewe ni nani na wewe si bibi yangu? Like who? Who are you? Unaniuliza mbona unaniuliza? Unaniuliza ni du? Alafu ukijua ufanye, si hata wewe uende ukalale kwenye unataka kulala. Why are you feeling like at it unajua Collins, any other question?
Okay, it has also been alleged that ulilipiwa trip ya kwenda Dubai ukakula hiyo pesa. A message has been forwarded to me.
Hebu sikiza, the same same thing nimekuambia. Alienda akaniambia kuna trip inaendwa na akaiona nilikuwa nasaidia my brother Xtian kuuza trip ya Dubai. Okay? Xtian akaniuliza kama nitaenda. Allegedly someone else was paying for me. Alijitolea. Venye tu mnasaidia watu hapa. Sijui watu wanakuwa na shida gani watu wakikuja kunisaidia kwa platform yangu. Someone just said, you know, I'm going to do this for you. Haya. Min Wuoi akaniambia, hakuniambia, alinitext. I can go back to the chats. Alinitext. Sijui choose what and what. Nikamwambia I'm not good in choosing. Kidogo kidogo nikapata 110,000 zimeingia. Nikamuuliza hii pesa ni ya nini? Akaniambia we enda Dubai, enda ujibambe. Again my point. Enda ujibambe. Enda Dubai ujibambe. Ningefanya nini? Ningeenda Dubai. Shida zangu si za Dubai saa hizi. Singeenda Dubai bro. Nilitumia pesa kwa vitu vingine.
Next.
Na nikamwambia sikiza, nikamwexplain, nikamwambia mimi I'm not going to Dubai. Niko na shida mingi sana ambazo si lazima niende Dubai. And that is, hiyo ni nyota yangu na sasa shida ni gani? Any other question?
Now, the bone of contention, because mi nimemuuliza ni nini hasa imemkasirisha The bone of contention anasema kwamba kwa zile pesa amekuwa akikutumia za majukumu sijui kujihikimu, kwamba ulipatia Hannah Benta 50,000 out of that money.
Oh.
Yeah.
Now, Collins, Collins,
Huenda ulipea Hannah Benta 50,000, hiyo 50,000 ulitumia Hannah Benta aende aongeze watoe nayo Captain Samir kwa jela.
Hebu sikiza hapa. The only day I met Captain Samir and Hannah Benta ni siku yenye waliland Kenya na walikuja Visport. Walinipata Visport. Na wakati walinipata Visport, nani aliniambia, Samir, mimi niliwaongelesha sana na ndio maana hujaiona nikiingilize drama zao. Niliwaambia mumekuwa na issues. Hannah Benta najulikana mpaka kwao, she's my sister and it's so sad mumekuwa mkihave a lot of issues na saizi mumerudiana. Are you guys serious? They told me yes, we are serious. Na wakaniambia actually tunaenda Kisumu, tutaenda na wewe, but kazi zangu hazikubali niende. Are you getting my point? So that was the last time I saw Hannah Benta and the last time I saw nani, what do we call, Captain Samir. Now let me ask you a question. Okay, wacha kwanza nijibu hii mambo ya sister. Hannah Benta is my sister, you like it or not. Hannah Benta is my, na si yeye peke yake. Ni kama venye nasema I don't want to mention anybody else, but Hannah Benta is being mentioned here. Hannah Benta have dated a friend of mine, and I know what I'm talking about. And if you think Hannah Benta is not my friend, that is not my problem. Iwe ukitaka kuamini venye unataka kuamini, it's okay. Sawa? Now, Collins, mimi pesa mingi sana nishaitumia Hannah Benta. Ati pesa ngapi? Mingi sana nishaitumia Hannah Benta. Hata sikumbuki. Hata sina siku. Hata sijawahi. Tumeelewana? It's only one day. Nimekwama mama ni yeye. Makuzo nani amekwama? Makuzo ni nani amekwama? Amekwama.
Continue, continue, Chris.
Okay, nasema hivi Collins, eh? Collins, hebu sikiza. Nasema hivi. Mimi pesa mingi nishaitumia Hannah Benta. I think it's 2 years ago. Wakati tulikuwa tunajuana na yeye. Alikuwa amekwama mahali, alikuwa anataka mafuta ya gari na kadi zake zilikuwa less than 5000. I have never. Na kama kuna mtu ambaye nilimtumia pesa, oh, birthday gift. By the way, the last money nilitumia Hannah Benta, nimemuona hapa. Ni birthday gift. Unanielewa? Mimi hakuna pesa ambayo nishaitumia Hannah Benta ama Captain Samir ati 50K. Mimi kwanza, mimi nichukue 50K nitumie mtu ambaye ameolewa ako na mtu wako majuu. Mimi Collins 50K. 50K si nikae tu hapo kwangu tuulizana nani hajalipa nyumba tumulipie huko. I cannot do that. I have never sent such kind of a money to Hannah Benta. Actually, Hannah Benta ndiye anashaitumia pesa mingi wakati nilikuwa na issues home na marafiki zake wakamtumia siku ya birthday yangu. Siku ya birthday yangu na wakati I had issues akanitumia. Mimi sija, na kama kuna evidence Collins, sikiza. Kama kuna evidence ikuje hapa tu, tuache tu kuongea kwa sababu we can talk. Tunaharibiana majina hapa kwa sababu watu wamejazwa na wivu. Tuongee tu na kitu inaitwa evidence. That is that simple. Kuna watu wanaongea mambo ya suruali, sijui kwenye suruali ilitoka. Ni kama tu venye ulisikia kijana ule wa Mombasa, ule anaitwa Chesoni. Nimeona ameweka post huko anasema I'm gay, ni kama nalalanga na babake. Me I'm worried, I don't know. Anasema mimi ni mtu wa forex, hata sijui mtu anaingizaga wapi, such kind of things. Tulisema hivi, ukitaka kupeana chai TikTok, peana chai na evidence. Sawa? Weka evidence ndio mtu akisoma anasema ah, si kuandika tu ameandika, evidence iko hapa. Mambo ya Rachel Otuoma muachane nayo. I have a very big respect to Rachel Otuoma, not because of Rachel Otuoma, because of her husband, bwana yake. I was very close to that guy, very close to that guy. Wenye wanajua kwenye ni mimi nimetoana na Otuoma himself, hiyo kitu tusiongelelea hapa. I cannot do that shit. I'm a very responsible person. Naweza kuwa so loose but niko na heshima zangu na niko na kadi zangu za kucheza. Sichezangi hizo mambo ambazo mtu anataka kuweka hapo katikati. Na kama kuna evidence ikuje basi. Collins, I don't want to explain myself again. If you have anybody who want to ask me question away from hao wenye wamekuwa hapa, unaweza mleta hapa.
Bro,
I want to answer all the questions. I don't want to be asked such kind.
So first and foremost, perhaps let me just say a word. First of all, I'm sorry to have your issue being discussed on my live. You know how TikTok operates. Pahali imetukuta tuna twende na.
It's okay. It's okay.
Two, I really wanted you to talk without any interruptions because you are the headmaster in this issue, because your name has been mentioned severally, not only on this platform but elsewhere. People are accusing you of ndio umekula pesa ya mtu na kadhalika na kadhalika, okay?
I know.
Therefore, Min WUOYI and your team, please, you've heard from him, okay? You've heard from him, you've heard the clarification. So it is also very loud that haukuegemewa bunduki ili you send 20, 30, 40, 100,000 and so forth in my M-Pesa, okay? Therefore, should there be any rejoinder, Min WUOYI, usikuje kutudanganya sasa, because we've already had enough of this, okay? Maybe Boscan is here. If Boscan has a word or two to say on the same, then perhaps he can come. Any other person who probably think can speak, maybe.
No, mtu yote, no, Collins, I'm ready. Anyone who want to ask me a question, because I don't want to be questioned. I don't want the reason mimi sitaki kushinda tukirudishiana maneno na mtu. Na mimi nimeingia hapa, kuna mtu nimesikia nimetusi. Mimi sitatusiana na mtu. If we are not going to have a conversation ambayo ni a conversation na watu wa mature according to our age, I am not going to do that. I'm not going to do that. Hii mambo ya kushinda mtu nikidiskasiwa kwa kila platform,
Niko na swali.
Okay, we can.
nikidiskasiwa kwa kila platform, lakini kwa sababu wanasema Chris hawezi ongea, is a brand, ataharibu brand yake. Now I think the time for silence is over and people need to know the truth. We are not here to keep on fighting every day, exchanging words.
Okay, Chris. So we have Mwiti to talk, then Raf Muli, and then finally Boscan perhaps will summarize. Thank you.
No, mi nilikuwa nataka kuuliza sasa, Min WUOYI akikutumia kinembe yake ulikuwa unasimamisha? Thank you, sir.
Nitakujibu inbox.
Okay.
Acha ujinga Mwiti.
Hai Kuzo.
And by the way, Raf Muli, on the same question, Mwiti anauliza, Chris, Brolin allegedly said that amekuwa akiaccess uchi za Min WUOYI kwa simu yako.
Nilikupatia. I was the first one. Brolin is my PA. You should know that. Eh? Sawa, is my PA. Na most of the time hata yeye hujipata na simu. Sasa zile hasira zenye zimempanda ni kusikia hivyo. At why allow it? Si ni ma PA wangu. Si hata yeye ako na PA, si ni Mamu na Don wenye walikuwa wametumwa kuniongelesha, nikawa cut off. So kila mtu ako na PA wake. Sawa? And aliipata na ziko kila mtu na PA wake.
Thank you, sir. Raf Muli, Raf, Daddy.
Okay. Kuzo mambo.
Poa sana Kuzo.
Naelewa venye hii mambo inakupeleka mbio, lakini kitu ya kwanza kwanza acha nikupatie pole, rambirambi zangu za pole kwa sababu ya kupoteza Madam Finance. Hiyo ni kitu ambayo ungeweza kuachilia kabisa. Kuzo ungecheza kama wewe.
Bro, niko na do. Hakuna Madam Finance.
Ndo nasema aje?
Madam Donna.
Ndo nasema yeye alikuwa anakutumia pesa ulikuwa uitishi, na kuna time alikuambia uende Dubai na akakwambia wewe, ukamwambia uko na shida mingi sana, hii pesa nitaifanyia ABCD.
Nikakataa. Yep.
Uko na evidence mahali ambapo unasema hujaitisha pesa? Maana yeye amekuwa hapa, unajua tumekesha hapa na yeye amekuwa akisema ulikuwa unamwambia, alikuwa anakulipia nyumba, alikuwa anakuambia, alikuwa akituma pesa, alikuwa anaweza kuambia lipa nyumba hiyo.
Sasa kukesha sio issue. Ndio nasema sikiza. Akipanda hapa aandike message from myself. Unajua screenshot Kuzo.
Yes.
Unajua screenshot venye inafanyanga? Kindly can you pay my rent? Kindly can you fuel for me?
Yes.
Please can you do this? Ukipata message kama hiyo, muniite hapa tena nitapanda.
Ah, okay, sasa. Na swali la mwisho ni kwamba apart from hiyo, manake watu wanasema Kuzo, wewe unajua kutafuna vizuri zaidi, na huyu ni kama umemtafuna mpaka amebaki maiti, yani amebaki mifupa tupu, kama vile tu ulipokuwa Kuzo ulivyotafuna Sarokindo. Sijui kama hii ni trend yako ama ni wao wenyewe wanakuacha.
Sarah Okindo anakujia wapi? The respect I have for Sarah Okindo is
Anasema tu, wajua hii imekuwa ka pattern fulani, na sasa hizi inasemekana kwamba kuna amesema alikuwa na message nitakuforwardia Chris.
alikuambia
Kuzo nitakuforwardia.
nani alisema hivyo?
Nani?
Yeye Min Woyes. Sio unajua Min Woyes ni mtu wangu kutoka kitambo, msichana.
Ah, siongei mambo ya Min Wuoi bro.
Yeah?
Umetaja Sarah Okindo.
Ndio nasema yeye Min Woyes aliniambia kwa inbox, huyu Chris amenitafuna akanimaliza kama vile alitafuna Sarah Okindo akamaliza.
Eh. Aya, nilikuwa nimemwambia nitamshika wapi nimtafune.
Hapo sasa wewe ndio unajua. Sasa nilikuwa nauliza kama hii ndio trend yako ama inakuwa namna gani?
Ndio nimekuambia ni kama uelewi Rafmuri.
Chris, Min Wuoi has said, she has said you are promising her marriage and children.
Yes.
Rafmuri, okay, it's okay.
Yes.
She can say whatever she want to say, but this is what I want to say. I never asked any money from that woman.
Okay, Chris.
You get my point? Sawa?
Okay. Yes.
So you don't, Raf, you don't accuse me because someone just wake up.
No, I'm not accusing you. Bro, bro, kuzo, kuzo.
Skiza, that's what you're.
Kuzo, kuzo, I'm not accusing you.
Kuzo, shida yako wewe utakagi mtu aongee.
Kuzo.
Sikiza Rafu, Rafu Muri, hebu sikiza.
No, siku accuse haki ya Mungu nini? Mr. Undergoing siwezi.
We, Rafu
Nauliza tu swali. Ehe.
Excuse me, can I talk?
nikuulize. Rafu nikuulize.
Anakusikia Chris. Ehe.
Rafu hata nikikutumia do. Eh? Rafu,
Yes, kuzo, yes, kuzo.
nakuuliza nikikutumia pesa na sijakuitisha na nikuambie ni yako, utanirudishia?
Nakusikiza. Ah, siwezi rudisha sababu nini ni umenitumia.
Sawa, thank you. Umejibu. That's what happened. That's what happened.
Lakini hiyo milioni mzima nayo hii Chris nayo kuna kanyumba umejenga mahali na.
What is million? What is million, bro? What is million?
Yeah?
Pesa watu wako nao huku nje.
Kwa hivyo si pesa.
Mimi nauliza what is million ndio ushinde ukinijaji hapa kama nimeibia mtu.
Ah, sija kujaji, nasema milioni mzima na kuna mtu analia na 1
Nimeibia, ndio nakuuliza nimeibia nani? Umesikia nimeomba mtu pesa?
wewe hujaiba, hujaiba.
Na and why you making so personal like kama niliibia mtu? Wewe unafikiria mimi natumaga pesa kwa watu wangapi wenye nawapatiaga bila kukuniitisha?
Ndo nasema huyu wewe unasaidiaga watu wengi.
Rafmuri, I'm a man. Do you know where I send my money?
Yeye aliamua kusaidia. Wajua the reason why nasema 1 million kwa sababu it must be long time. Anakutumia 150, 20 mpaka ikuje ifike 1 million.
Na ndio nimekuambia hata maybe imepita hapo.
Umepush sana.
And listen, listen, Rafmuri. I don't disrespect the fact that she sent me money
Niambie. Yes.
and I cannot call her out for sending me money. Na mimi siwezi sema alifanya vibaya kunitumia pesa.
Kabisa.
Umeniget? Na siwezi mwambia hiyo pesa yake ilikuwa ya madharau.
Mududara kabia. Ehe.
Whatever I cannot allow ni mtu kunionyesha ya kwamba like nilienda kukula pesa ya Min Wuoi na mimi mwenyewe hata nilikuwa namuuliza hii pesa ni ya nini unanitumia? Like with no reason.
Have you ever told Min Woyes to seek medical nini angaliwe kama ako na kichwa mzuri kwa sababu sijui.
There's a time
Yes.
There's a time alikuwa tu na issues and I was trying to kumencourage tu na voice note ambayo amekuwa akitumia watu. I think it's visible, ikanaweza sikiza nikimwambia you just only need yourself. You just need to love yourself, the people that loves you.
Yes.
Anything about pesa inaingililia wapi na medical attention?
No, nilikuwa naangalia kwa sababu gani? Kuna vile unaweza kuwa unakula pesa ya mtu ambaye ako mentally sick na wewe uone hiyo pesa ni kama inakuharibia. Manake hakuna vile Chris, acha nikwambie, wewe huwezi amka hivi useme tu utatumia.
Bro, wewe Rafu, unajua nyinyi ni wazembe sana na mko na wivu sana huku. Watu wameishi kutumiwa 3 million.
Ah, hatuna wivu. Wivu ya nini bwana?
Ya nyamaza, Raf, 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 just Raf, this is not even your case.
Na wewe ndio unakula pesa peke yako. Ehe.
You are taking too far. You are trying just to push me. Raf, listen. Watu wamekuwa wakitumiwa ma gift huku 9 million, 3 million, mtu anacheza game 4 million, uniachishe upuzi. Mwizi aanikwe akiwa mwizi.
Hey, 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 hey.
Mtu akiitisha ameitisha. Mtu asipoitisha apatiwe, mwache hiyo ufala.
Enough. Sasa MC Chris, hii mambo yote imekaa hapa juu ya do.
Okay, sawa sawa.
You eating women's money. Now it's not you alone. Don't misquote me. Wanaume wa TikTok, you are lazy. You should go work and support yourself.
No, talk about me. Kama umekuja
Okay, pia wewe leta bwana yako kuwe lazy.
Shut up, I'm speaking, please. Please shut up, I'm speaking.
can you gather men?
Usituite lazy wewe, wacha kutuita lazy.
Mwiti is doing Mwiti. Mwiti wewe unafanya kazi nzuri, you tap tap.
Fungua live yako uongeleshe wanaume. Mimi nataka mtu ambaye ananiongelesha.
Omba. Wewe unatuita lazy sisi wanaume wote, kwa hiyo you are lazy pia.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huyu dem ako na point, ni vile tu ametugonga mahali pabaya sana. We are very lazy. Most of us hatuna kazi. Tunakaa chini ya bridge, wengine wanacheza game 24/7,
Maybe you, me, we
Si ni kama wewe US ulienda
wengine tunakula pesa za wanawake.
tuongee good news.
ukashukiwa.
Huyu dem alikuwa anaongea tu poa, guys.
Na ndio nasema haina shida.
Let us be fair.
Sina shida.
Sasa Nipatie mic sasa.
Mi Siko hapa juu ya mtu mwingine.
Mic iko kwangu
I'm here because of me.
Haya, Boscan, chukua microphone.
tafadhali. Nipe mic.
Ametugonga tu vizuri haki ya Mungu.
Hapana, amekugonga wewe sio.
Wasio na kazi wamegongwa, sawa?
No, ametugonga kwa sababu gani?
Amekugonga wewe.
Wasio na kazi.
Yeah?
Amekugonga, uko US una kazi.
Amekugonga wewe sio sisi.
No, wewe hata tujui unafanya kazi gani. Kitu ya kwanza tujui uko nchi gani.
Mimi ni mwizi, mimi ni jambazi nauza figo.
Sasa, si ndio ametugonga tu ukweli.
Hapa.
Haya, chukua microphone moja kwa moja.
Jamani. Kwa MC Chris jamani. Anyway, mambo ni mengi, masaa ni machache. Na mambo ni mengi, masaa ni machache. Na sisi alipokutana Min Wuoi kutongozana hatukuwepo. Penzi ya at least leo majirani na Mungu wamenionyesha hii siku imefika. But na
Size 12 guys.
Mzuri sana hiyo.
Sasa nisalimie kwanza.
We koma, funguka hapa.
Sikiza. Sikiza, sikiza Boscan. Kuna vitu mbili ambazo zimefanya tukosane na Min Wuoi. Boscan.
Boscan, we ni lawyer wangu ama wa Chris? Huwezi kuwa lawyer watu wawili, chagua moja.
Shuka shuka nikome. Mimi si
Tuende nalo, tuende nalo. Mbona
subiri wiki, subiri kwanza.
Hebu
Lawyer wake kwa mimi nalipwa. Nalipwa na nani?
Boscan, Boscan sikiza.
Ngoja nimalizane na Chris kwanza. Ehe.
Mimi sijaimtumia kitu yoyote. Sawa, tuelewane.
Ehe.
Na tulikosana na yeye sana kwa sababu nilikataa kufanya hivyo. Na nashukuru Mungu kwa sababu kama ningekuwa nimefanya hivyo, saizi angekuwa ametuma uchi zangu kila mahali. Mimi niko nazo na sijaituma na siwezi tuma. Sawa? Kama ako nazo na nilimtumia, sawa.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba yeye ndo alikuwa alikutumia vinembe 727 na hapo ngoja kidogo, ngoja.
Aonyeshane, nimpe ruhusa. Sikiza Boscan. Hata kuongelea hiyo story kwangu inakaa odd because mimi sioni vizuri kuongelelea uchi wa mtu.
Haina shida, lakini si alikutumia, haina shida. So ina maana baada ya kukutumia wewe huja ye mpaka anafikia gati ya kutuma zaidi ya milioni 1, yani anatuma pesa. Ukilala asubuhi kidogo pesa, kidogo pesa.
Ukipenda kama amenipenda sawa. Hata mimi naweza penda mtu yeyote Boscan. Na maybe hata nilikuwa ina process ama nilikuwa nampenda. Lakini watu hutofautiana kwa vitu mingi sana. Heshima, venye mtu anakuongelesha na how you deal with things.
But yeye kwa upande mwingine anasema kwamba mlikuwa mnaoga wote.
Are we together? Sawa, hata wapi?
Tulikuwa ukiingia bathroom na yeye akiingia bathroom, yani mnaonyeshana.
Hebu sikiza. Boscan, sikiza.
Aha.
Mimi nikijua Min Wuoi, wacha sasa nikuambie venye tulijuana na yeye. Mimi sikutafuta Min Wuoi. Unielewe hivyo.
Aha.
Min Wuoi alikuwa anakaa kwa Big Daddy. Na kulingana na zile message ambazo amekuwa akinitumia akisaidia Big Daddy all that time, ndio maana alikuwa ameweka Big Daddy pale. Alikuwa anakaa kwa Big Daddy. Sawa? Na aliingia wakati nilikuwa nachambwa story ya akina nani? Akina Frida. Sasa akakuwa anaulizia huu kijana mwenye mnashinda mkichamba ni nani? Akakuwa anakuja kwa platform yangu na ananigift na anaenda. The conversation that I had between me and Min Wuoi tukianza ni, "Hi sister, how are you doing? How are you? Hey, oh, unaitwa kwa Bigi, unaitwa sijui kwa nani," and so forth. Mimi sikuwa, hakuna mahali tulikimbizana na Min Wuoi tukapigana.
ama tukafanya nini. Tulijuliana tu kwa hii platform bila hata kutusiana ama kufanyiana kitu yote. We had a very friendly conversation and relationship, like we are friends for good. That's how we started.
Okay.
Ngojea kidogo, acha nikwambie kitu moja.
Okay, sawa.
Ngojea.
Maliza haraka pia tusikie upande wa mwanamke pia, lazima tusikie pande zote mbili bila matusi, bila kuhusiana heshima. Thank you.
That is how we met in between me and Min Wuoi. Na tukakuwa na nikifanya charity akakuwa ananisupport, nikifanya kila kitu anakuwa anafanya kila kitu pale without anything else until ikafika mahali ilifika and so forth.
Okay. But inasemekana kwamba kwa upande wa Min Wuoi amesema kwamba chini ya maji Brolin ambayo ni PA wako alikuwa akimfata na akimtumia pesa na mambo ya kusema kwamba kuna chupi ambayo imeonekana eti chumbani kwako ya mtu fulani ya Anabenta, eti ni taarifa ambazo imetoka kwa Brolin. Aidha, hatuna uhakika mpaka tusikie Min Wuoi au ametupatia evidence ya pesa ambazo alikuwa akimtumia Brolin bila wewe kujua, na tujue hiyo chupi ilionekana vipi na alimpa taarifa nani, ili tusoge na hili mjadala. Min Wuoi, bila matusi, tunaomba uchukue mic utueleze namna kunavyoenda. Thank you.
Sasa Min Wuoi aliambiwa
First of all, Boscan, I cannot address you. You already betrayed my boyfriend. I don't
Bado ni boyfriend tena.
have anything to say to you other than you're a fucking fake friend.
You are not here. You are not here to address Minwoi.
I will talk to Collins.
Minwoi, hold on.
I'm not going to talk to Boscan.
Listen to the instructions for this discussion. You are not here to address Boscan. You either respond to the question or you drop. Okay? There are no room for you.
I do not respond to Boscan. I can talk to you or Mwiti or Chris and I are dropping.
Okay. Okay. Let me ask you the question. Let me ask you the question. Okay?
But Chris and I can drop. I don't address Boscan.
No, can you hold on? Minwoi, can you hold on?
Ala, ati Chris and you.
Boscan, you are the one mwenye alianza stories Anabenta.
Ala,
Minwoi, hold on. Please. MC Chris has said his part of the story. You previously gave us partial.
kumbe bado anampenda.
Okay? Ulitupea partial story. Tuambie what happened or what else should we know? Okay? Wacha kutupatia hapa sijui we are not going to address who. Just tell us please, with all due respect.
Ralph can ask, Ralph can ask, Collins can ask, Mwiti can ask.
Okay, Mwiti or Raf, you can take up the discussion.
But I'm not responding to this one.
Mwiti or Raf Muli, please. One of you take up the discussion.
Okay, go ahead, Mwiti, go fast.
Okay, so Min Wuoi, aya Min Wuoi, mimi niko na swali.
Mwiti, go fast. Go fast, Mwiti.
Wewe unasema ulipromisiwa marriage and children. Min Wuoi, ungetoa wapi watoto na uko menopause?
Siko menopause number one. Ngoja ni respond. Siko menopause. Haujanitomba. Siko menopause. Wacheni niwaambie kitu hamjui about huyu Sam. He is a very emotional and romantic person.
Ala.
And these are conversations we had before we even started dating. There's your answer.
Funguka client, wewe ni client wangu, funguka kabisa, mimi ndio lawyer wako, funguka.
One of our first lines was I asked him, so hang on, Muli.
Kazi mpole.
One of our first conversations, I asked him, so who's going to be the MC at your wedding? And his response was, no, our wedding, I will be. Hello, Mwiti, volume iko down.
Which way?
Okay, who's next?
Nawe kuna maneno hapa, tulia nawe, kuna mwandani hapa. Tulia, ehe. Tulieni kabisa, ehe.
And I was actually talking to one of his friends, MC Mathenge, and I said, make sure he is never an MC in any of my events because I don't want him on the mic.
Tuendelee, tulia Boscan nawe.
And we booked two events last week. But anyways, next question.
Okay, swali la pili ni kwamba Mwiti, are you done? The question in her? Really now?
I'm done for the moment. Yeah.
For the moment, thank you, very important. So Min Wuoi, niko hapa kurepresent kama lawyer wako na ninaomba msamaha sana pale kwa nani, kwa Chris ni kuzo yangu.
Anyway, it's okay. Ask, get to it.
Hapa tunacheza na pesa.
Get to the point.
Okay, sasa. So Min Wuoi, zile pesa ambazo ulikuwa unatumia Chris, alikuwa anakuitisha ama ulikuwa unamtunuku?
No, get to the point.
Kumtunuku ni kama tu ulikuwa unamzawadia ama ulikuwa tu unashtuka tu unasema, "Ah, my boyfriend has to live a good life. He didn't even ask for anything.
Of course, una date Mjaluo, you have to you are dating a Luo, you have to live good.
It was a surprise, right?"
My problem is why did one of his friends say Anabenta got 50K? And I'm like, He knows my situation. I'm really working hard. If it wasn't for this guy, I would not be here, Washington State today. I would have stayed in Florida. My family has got it.
All right. Okay.
So you also moved.
So he knows why
You also moved.
Please, kindly, can I talk?
I'm here. But
Can I talk,
Okay, Chris, you
why would you
please? Can I?
wanna respond?
give it to?
Please, please, please.
No, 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 wait.
Okay, Chris wants to respond.
Raf,
You will get your chance.
Okay. Minwa, yes.
Why would you send 50,000 to Anabenta? And he told me, Rudi pali ulitoa, uwaulize. So I came to TikTok, and that's actually why we are fighting. But at the end of it all, it ain't any of you guys' business.
okay, guys, can I talk?
Okay.
It's not.
MC Chris wants to respond.
No, Raf.
Respond, MC Chris. Yeah, go. Go ahead.
Wacha niongee kwa sababu hata nikinyamazia Min Wuoi, we've been talking before, so I don't want to be a hypocrite at ninyamaze hapa, and she's here. I think don't have to laugh. You are the right person to answer these questions because I don't want to be dragged in TikTok shenanigans na watu ambapo wanafikiria venye wanataka. I want to ask you, Min Wuoi, have I ever begged money from you? Have I ever? Nijibu tu. Nishai kuomba pesa ya rent? Nishai kuomba pesa ya have I?
Can you put us on the big screen? Because now he's asking questions.
Please, can you answer me, Min Wuoi?
No, put both of us.
Just answer me. Well. Nani alikuambia nilitumia Hannah Benta pesa? Na evidence iko wapi? Where is Peter Kioi? I know Peter Kioi, you are watching. Come and bring that evidence ambayo nilitumia Peter Kioi, nilitumia Hannah Benta pesa. Thirdly, Min Wuoi, how many of unanisikia?
Yeah, anakusikia, ananyonga.
This is your question.
Continue talking.
I'm asking you, how many people have they begged money through your inbox and you send me the screenshots? And most of them, they are here, and most of them, they are my friends, and they keep on telling you to stay away from me.
Mimi huwezi maliza kunyonga haraka haraka nawe ujibu maswali. Ah, Chris, endelea kuongea amalize. Ah, Chris, endelea kuongea amalize bwana. She misses you like something very bad. Ni murudiane tu nao oria bia we kazi nike.
Mimi sitakaa hapa. I was here to answer allegations. No, I was here to answer allegations, Raf Muli. Sitaki tushinde tukijibizana na vitu ambazo watu wanaongea vitu hakuna.
Yaani chai nitaimwaga vizuri.
She's here,
Hey, mama yangu we.
she's here, she's here, she's here.
What I think, Namwiti will help me think aloud.
Rafdadi Boscan. Oh, no. Namwiti, let me talk, let me talk, let me talk. Let me finalize.
Samuel Kirubi, the allegations are not between you and comment section or the host or the guest.
Rafu,
They are between me and you. So can I ask and you can answer? Because the allegations are between you and me.
Ask me.
I forgive you for all your sins because I love you. Questions asked.
Awo, ewo, ewo.
Raf, Raf, just a minute. Raf,
You'll be forgiven, my friend.
Raf Muli, Raf Muli.
Yes, colors, case closed.
Nyege mnyege
Kafuli wewe unaharibu
All your sins
nyege mnyege
hiki kitu, mdomo yako ni
have been wiped away,
mnyege
kubwa.
my brother.
Okay, just please, just a minute.
nyege mnyege.
Please, please, just a minute. Let me talk, please. Kindly, tuelewane.
Okay.
Wacha niongee tu. This is my last remarks, please.
Simu drop huyu Ralph Muli.
Ala.
Ongea baby, ongea.
Collins.
Ongea Sam, ongea. Chuny toto wuoch weche los koda winji nyisa wach weche wach te wach awinjane.
Biti,
Ni ukweli anahitaji mental assessment.
Ndalo adek chando chunya wachna awinj te.
kuna kitu hakiko sawa hapa.
Wach awinji.
Ala.
Eh.
Wacha nichunge.
Wa mute wuo wuo one hour.
Yaani na Rafumuli alikuwa anamtetea leo amegeukwa ghafla.
Ngoja ngoja, wacha nichunge kiti. We. Madam Boss ashasema.
Okay, now listen guys.
MC safari ule double usibahatishe.
And I'm saying, guys, no, wacha niongee please. Kindly, with all due respect, if anyone have to accuse me of anything, let them come with receipts. Mimi watu bila evidence. I was here to answer questions na nimejibu. I have never conned this woman any money, and I have never insulted her. I have never abused her. You will wait until the end, but I cannot disrespect her body or anything else. Please, kindly, when you are discussing me on your platform, just know that please don't mention me and my name with allegations. It is wrong. It is not right. And if you have to mention me, come with evidence. I'll be so glad to drink the tea. But keep on pointing my name outside here with no evidence at all, just to make sure that you can call me names, you can accuse me of something that I've never done. You people, you are so wicked. That is wickedness of highest order. That is so wrong. Mimi hakuna mtu hapa nishaikosea kwa hii app. Na mimi mwachane na mimi, maadui zangu na marafiki zangu. Wengine hapa wanajifanya marafiki zangu na mumekuwa hapa na ninawaona hapa na mumeishi inbox ya huyu mwanamke mkimuomba pesa. Niko na screenshot zenyu zote na maboyfriend zenyu wote.
Ah, nani MC Chris, just one second before you continue. Don the King is here.
Collins, wacha nimalize.
Don the King has been accused of kwenda kwa inbox ya Min Wuoi kupiganisha Min Wuoi na MC Chris. Don King is here. So let him come and tell us anatafuta nini kwa
Nani amemuaccuse? Who said that? Who said that?
Listen,
No, Kolo anachotaka kusema waendelee kupendana na MC Chris aongeze chumvi na sukari, maisha mengine yaende.
let me
Nimefurahi.
Boscan wewe nyamaza hapo.
Boscan, just understand.
Wewe Boscan wewe nyamaza.
Ah, Min Wuoi usimkosee heshima na wigi lako fake kama la Berry Black. Toka hapa. Ehe.
Lakini ni sunblocker, she just missed you.
I'm one block, yeah, I'm one block. Unaona ananyonga na sauti yake.
Yeah, alikuwa na kumiss walai tu. Min Wuoi was just missing you.
Please, Kuzo, Kuzo, please.
Sama akini block kwa WhatsApp hata asipo.
We are begging you as TikTokers, unblock Minwoyez.
Nyinyi wacheni niwaambie, hata nyinyi focus, hata akini block mimi najua vile ninampata, message zangu bado atapata. So nyinyi muendeleeni hapo na unblock, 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 unblock. Si tuko hapa, si ameni block na tuko hapa.
Please, lakini Chris hata wewe una adabu. Huyu si ni mama mzima wewe nawe Chris, nawe kijana mdogo.
Shida yenu ni shida yenu ni
Billahi. Billahi billahi.
Chris hata wewe una adabu haki ya Mungu.
shida yenu ni
Huyu si ni mama mzee kabisa.
yeah. Mimi ni mama mzee lakini yeah. Mimi sio mamako, siwezi.
Chris wewe nawe pia ukuwa na adabu bwana. Huyu ni mama mzima bwana.
Yo.
Sasa wacheni niwaambie kitu moja. Mulianza kusema Chris alifanya threesome. Mimi napenda threesome. Mulianza kusema Engonga, mukasema Mo Saliva. Mimi napenda kubeba mguu juu. Sisi ni Engonga for Engonga.
No, badala wewe Min Woyez, Min Woyez.
Shida yenu ni nini? Hata tukipigana, shida yenu ni
Wewe Min Woyez, jiheshimu kama mtu mzima.
ah, we nyamaza, we Mkamba kwenda huko.
Kiza wewe mama, jiheshimu kama mtu mzima, unafaa kupusha watu kama sisi wako na miaka 7, si kijana mdogo kama huyu.
Mimi ni mamako, we ni mambako. Wewe kwanza we usinianzie na ota, wewe una mali ya kuishi.
Wewe ni rika yangu. Wewe ni rika yangu wewe.
Wewe ndio tulikuchangia juzi.
Yes.
Wewe ni kombe, kwani unataka kutomba Chris?
Unaharibu watoto wa watu kwa nini wewe mama? Sisi tuko hapa wazee, wazee kabisa.
Si mtoto wako wewe. Ulitomba nani ukazaa? Ulitomba nani ukazaa?
Mimi
Ulitomba nani ukazaa? Mpaka unaishi Amerika na uko US.
yaani unaharibu watoto wenyewe, unatumia pembe, unafanya kila kitu. Koma we mama, koma katika jina la Yesu.
Yes, kinembe ni ya mamako.
Chris, block this woman kabisa.
Kabla sijashuka mambo ni mengi.
Koma.
Kolo, naomba kushuka. Sikia.
Na amewaambia hata wai watumia hizo vinembe mnangoja.
Ngoja kwanza.